Ya Yusuf Kagoma. Na ndio maana kuna muda Yusuf alikuwa akipata mali, ukiangalia akisema ipeleke mbele, anajikuta kwamba space za kupeleka mbele hamna. Akisema akae na mali, anajikuta watu wanampress kwa haraka. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu either apige back pass ama ajaribu kumanuva kutoka kwenye mstari hao watu wawili ama kutoka kwenye hiyo press ya watu wawili, which ilikuwa inamuia ugumu sana because technically hana ubora mkubwa sana huo wa kudrive mpira katikati ya watu. Kwa hiyo anajikuta mara nyingi anapoteza mpira kwenye ile miguu ya wachezaji wa Mauritania, which ikawa inatengenezea hatari sana kwenye lango letu. Lakini second half baada ya mwalimu kumpunguza Yusuf Kagoma, hasa alivyokuja kuingia Pipino kwenye eneo, at least Pipino ni comfortable kwenye mali ikiwa mguuni kwake, ana uwezo wa kumanuva at least kutumia sekunde 2 ama 3 ku release pasi kwa haraka ama kukimbia kwenye spaces ama mashimo yale ambayo yanaachwa na wachezaji wa Mauritania ku receive mpira ili kutoka kwenye ile press ya ambayo tulikuwa tunapigwa na Mauritania. At least Stars akaanza kuwa comfortable sasa kwamba Mauritania kitu press sisi tunaweza kuchomoka, jambo ambalo likalazimisha Mauritania sasa kutoka kutu press kuirudisha timu kwenye eneo lao. Mauritania waliporudi nyuma, tukawa tunajikuta sasa wao wako wengi kwenye eneo lao, tunatengenezaje mashambulizi? Ikabidi sasa tuanze kutengeneza mazingira ya kupita kwenye mapana ya uwanja, ambako fullbacks za Tanzania nazo pia zikaanza kupanda kwenda kuongeza namba kidogo kwenye mapana ya uwanja. Tukawa tunatengeneza mazingira ya kuwa na wachezaji sometimes wawili ambao wana coordinate wenyewe, ama anakuja kuongezeka mchezaji mmoja ambaye ilikuwa ni Faisal kuja kutengeneza coordination ya watu watatu ili mpira uweze kuondoka kwenye upande mmoja wa uwanja kwenda kulishambulia lango la Madagascar. So I think kwa plan hiyo tulifanikiwa na tukaresult kupata goli. Tukija kwenye swali la pili la Wastara kwamba athari sasa za kwenda kuwakosa baadhi ya wachezaji, especially mtu kama Yusuf Kagoma kwenye mchezo unaofuata. Good enough kwa upande wetu tupo kwenye mazingira ya kwenda kwenye mchezo unaofuata tukiwa kwenye kitu na kiitaga cruise mode, kwamba sisi tayari tusha kusanya alama 6, tayari hatupo tena kwenye pressure ya kulazimika kucheza vizuri sana ama kucheza above the bar ili tuondoke na ushindi. Hii cruise mode tulionayo sasa hivi ni ile hamasa ambayo kila mchezaji anayo, ni ile nafasi ambayo tunayo, tunaongoza kundi, meaning mpinzani yoyote anayekuja sasa hivi kwetu lazima ataingia na tahadhari kubwa sana uwanjani, akiopti kusubiri kureact baada ya matukio yetu. Meaning Stars anatakiwa kwanza kutengeneza mazingira hayo hayo ya kubaki uwanjani akionekana kuwa favorite dhidi ya mpinzani anayefuata ambaye ni Madagascar. Bali enough Madagascar kidogo ni mafundi. Madagascar kidogo ana uwezo wa kucontrol mechi, wana uwezo wa kukaa na mpira, wana uwezo kidogo wa kudrift katikati ya maeneo na kukimbilia kwenye eneo letu.
Noki.
Lakini changamoto yao kubwa sana ni namna gani ambavyo wanalishambulia lango la mpinzani. Hiyo ndio changamoto ya Madagascar. Meaning kwenye eneo la safu ya ulinzi la Stars, I think kama tutafanikiwa kuisogeza cheza kwenye mid block, kiungo yoyote atakayeingia kwenye lile eneo la katikati, as long as aka maintain distance baina yake pamoja na mabeki wale wakati ambao huwa wanabaki kwenye rest defense, tunaweza tukaishuhudia tu mechi nyingine ambayo tukawa very comfortable kwenye lile eneo, kwa sababu kama una wachezaji ambao, kama una timu kwa mfano Madagascar ambao wanaweza kumiliki mpira kwenye eneo la katikati peke yake pamoja na kwenye eneo lao, meaning kiungo wako anaweza akawa na kazi very simple, either ni kudistort mashambulizi ya wapinzani ambako sio lazima aende akakabe physically, anaweza akaenda tu either ni kukaba space ama kudelay mashambulizi ya mpinzani, huku kazi kubwa sasa ya kukaba hiyo physically ikiwa either ni ile kazi ya mabeki ama kupunguza sasa fullback mmoja asipande, tukabaki na wachezaji ambao kwenye rest defense wanakuwa ni wanne, ambapo katika wachezaji wanne kwenye rest defense good enough mtu kama Shomari pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe, hao wote wawili wanaweza wakainvert kuja ndani ili kucheza kama beki wa kati, meaning Dickson Job ama Ibra Bacca, sana sana ni Dickson Job, mmoja anaweza akawa kwenye hiyo hiyo rest defense ya mabeki wanne, mmoja anaweza akawa anasogea juu kidogo, halafu mafullback wale wawili wanakuja kukabia ndani, meaning tunakuwa tuna watu watatu nyuma ya mgongo wa Dickson Job. Dickson anaweza aka-act kama namba 6 kwa muda ambao sisi ndo tuna mpira, halafu juu ya Dickson Job tukaenda na wale viungo wetu wawili hao, ama ambaye ni Mudathir pamoja na Pipino, ama Mudathir akaenda na Sheikh Anamis kwenye eneo la juu, ambapo sasa tayari tunajikuta kwamba tunavyoenda na mpira tunajikuta nyuma tuna watu watatu, mbele yao kuna mtu mmoja, juu tena tuna viungo wawili, kwenye mapana ya uwanja tuna wale wachezaji wetu wawili, either ni Mzize pamoja na Idi Suleiman Nado, alafu tena kwenye eneo la 18 tena tunakuwa tuna mtu hapo.
Ndio.
Ni kama muda ambao tunashambulia, muda ambao tunakaba, tunapoteza mpira. I think ni namna tu ya mwalimu ku adjust movement za Mudathir ama kiungo mwingine pale, kwamba the moment tutapoteza mpira kwa reaction ya haraka sana, Dickson anaweza ka retreat kuja kwenye ukuta, tukatengeneza shape ya watu wanne, wale viungo waliopanda, kwa sababu si expect watakuwa wanacheza flat Na expect watakuwa wanacheza kama kwenye muundo wa parallel, meaning moja anakuwa nyuma, moja anakuwa juu yake, kama moja anakuwa chini, moja anakuwa kwa juu kidogo, meaning tayari inaturahisishia kwamba hata ikitokea tumepoteza mpira kwenye zile negative transition, huyu mchezaji ambaye yuko nyuma ya kiungo mwenzie anaweza akaretreat kwa haraka akaja akafanya covering ya ile eneo la katikati, huku Dickson Job akirudi kwenye mstari wa ulinzi, meaning juu tena mstari wa nyuma tutakuwa tuna watu wanne, juu yao tena tunakuwa tuna huyu kiungo mmoja, alafu hao wachezaji wengine wa huko juu sasa kama wanaenda kukaba kuzuia hiyo counter attack kama hiyo transition, ama wanarudi na wao kidogo kuja kufanya cover, tunajikuta kwamba bado tunakuwa salama kwa sababu tutazuia na watu watano. Kama hatuna watu watano, tutakuwa tunazuia na watu wanne ambao hao watakuwa ni constant watu wanne, lakini kwenye baadhi ya matukio tutakuwa tunazuia na watu watano, lakini pale ambapo kama tutarudi kwa haraka tunajikuta tena kwenye eneo letu tunakuwa na watu sita mpaka saba. So I think ni plan tu ya mwalimu namna gani ambavyo ataadjust, lakini kumkosa Yusuf Kagoma tunaenda kukosa tu mtu ambaye anaweza akashinda zile physical duels, ana uwezo wa kuingia kwenye uvungu wa watu, ana uwezo wa kugongana kwenye eneo la katikati, meaning kuna muda unahitaji midfielder wa aina hiyo ili kumzuia mpinzani wako kujaribu kucontrol mechi.
Ndio.
Unahitaji kiungo ambaye ana uwezo wa kwenda physical. So I think ni plan tu namna gani ambavyo Hemed Morocco pamoja na technical bench lake watajaribu kuadjust kucheza na hawa wachezaji wengine ambao tunao, lakini kufidia hili gap la bwana Yusuf Kagoma.
Sawa. Na Mgandila, ukiwasikia baadhi ya watu hasa mitandaoni, kuna wakati wanamwandarate kocha Hemed Suleiman Morocco, lakini ukirejea katika takwimu na michezo mitano iliyopita Morocco hajapoteza mchezo wowote, na michezo miwili ambayo imepita Morocco hajaruhusu goli lolote. Kwa upande wako Hemed Suleiman Morocco ni kocha wa namna gani?
Kocha mzuri. Unajua kocha mzuri. Swala unapokuwa underestimated. Of course ni maoni, huwezi kuepuka stara.
Ndio.
Unapokuwa katika engo kama ya kocha au mchezaji, of course kuna vitu vingi vinazungumzwa. Kuna vitu vingine sometimes unaweza kuvijaji ni kwa urahisi zaidi. Angalia pia hata takwimu za Taifa Stars. Sasa hivi nafikiri ilikuwa ni kama sio jana ni juzi, mtanisaisha. Rais wa TFF aliweza kuzungumza. Hiki ni moja ya kikosi bora of course cha Taifa Stars ambacho tumewahi kuwa nacho. Umeona kwa mantiki gipi? Kwa mantiki na maana kwamba wamecheza mechi nyingi za mashindano. Lakini pia na matokeo of course ambayo tunawapa, kwa sababu mpaka sasa hivi moja ya kitu ambacho kinawapa confidence zaidi Taifa Stars ni kucheza mashindano makubwa. Let's say tunacheza sasa hivi CHAN mikongo ni kama ni preparation ya kwenda kwenye AFCON.
Ndio.
Tunajiandaa kwa sababu tunakaribia kwenda kucheza kwenye, tunacheza AFCON 2026 ya Morocco nafikiri. And then pia tunayo kama sisi waandaaji hosting. Ni one of the hosts of course Tanzania, Kenya na Uganda 2027. Kwa hiyo kwangu mimi nakataa nasimama na Morocco kwamba ni one of the best coaches ambao tumewahi kuwa nao katika timu ya taifa au Tanzania kwa ujumla.
Sawa.
Unaona?
Na unaona safari hii akiliheshimisha taifa na kulipatia kombe la kwanza la Afrika?
Kwenye CHAN? Bado mapema by the way, lakini ukiniuliza kwenye group letu naiona na next stage naiona kuna hatua of course tutafika. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinatubeba ubora wa ligi yetu, hiyo ndio namba moja of course, hata wengine sometimes wapende kuizungumza. Ligi namba 5 nafikiri namba 6 sio kitu cha kubeza. Umeona tunakutana na timu ambazo ni nzuri when it comes to the international squad, lakini likija kwa swala la vilabu nyingi tunadhibiti. Unaona watu kama Burkina Faso ambao tuliwafunga kwenye opening game, Burkina Faso likija swala la kimataifa wengi tunafahamu ubora wao.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo na jinsi of course na sisi tuweze kuimprove kwenye ligi yetu na ione inafika mbali, ingawa bado kuna changamoto kupambana na watu kama Algeria na Morocco na watu ambao wana experience ya kutosha, lakini plus pia na ligi yao ni nzuri zaidi. Leo hii tumeona opening match ya Algeria na Uganda, watu wengi wameongea maneno mengi, lakini ule tunasema test ambayo amekutana nao Uganda, hata kama sisi Tanzania na Kenya tungekutana nao ingekuwa ni kitimtimu. Ni watu ambao of course ile wengi tunafahamu ligi yao ubora wao jinsi ulivyo, na mara nyingi wanakuwa kama ni champion contenders kwenye vilabu vyao linapokuja swala la vilabu vya ndani kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi tulipofikia sio mbaya. Game ya pili tunashinda ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumwamini kocha, tuendelee kuamini wachezaji wetu, wanahitaji zaidi support yetu kwa wakati huu.
Sawa, na tuendelee kumwamini kocha, tuendelee kuamini wachezaji wetu, wanahitaji zaidi sapoti yetu kwa wakati huu. Imani, una maoni tofauti kuhusiana na mwenendo wa Taifa Stars na ulitarajia